Ya, mtazamaji wangu, huyu ni Mage. Mage ameshatolewa maji. Kama unavyoliona tumbo lake ni kwamba ametolewa maji. Lita ngapi ametolewa Mage?
Lita 30.
Hebu fikiria ndoo ya lita 10 kuibeba kutembea nayo zaidi ya nusu kilomita, huwezi. Huwezi, lita 10 tu. Lakini Mage inafika mahali anatembea na lita 30 mpaka lita 40 kwenye tumbo lake. Hii ni kitu ambayo kila mmoja anashangaa. Kuna wakati mwingine tunakosa hela, Mage anatembea na maji hayo tumboni yanaongezeka yanaongezeka mpaka anafika lita 40. Anafika mahali miguu inavimba, hawezi kabisa kutembea. Lakini yote bado ni mateso ambayo anayapitia Mage. Mage, pole.
Asante mama.
Kuna baadhi ya watu ambao wamekuchangia, una kipi cha kuambia?
Natoa shukrani. Mwenyezi Mungu awabariki, waendelee kuwa na moyo wa kujitolea. Familia yangu imeshanitenga. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Hata kwa hatua nilionayo hapa sasa hivi, namshukuru Dr. Flora. Ananipigania. Kuna kipindi tumbo linajaa.
Pole Mage, pole pole Mage, nilikwambia hivi, hautokufa Mage, utaishi, utaishi. Tutaendelea kufanyia maombi, watu wanakufanyia maombi Mage, hawawezi kukutenga, hata kama familia yako imekutenga Mage, lakini kuna watu bado wanawiwa kukusaidia. Sawa Mage? Mage yuko nasi bado, sina pa kumpeleka tamaa. Msiniachie mimi peke yangu, siwezi. Nampenda Mage, na Mage ni dada mwenye nidhamu sana, ni dada mwenye shukrani sana, ni dada anayejituma akiwa mzima. Yaani Mage anafanya kila kitu, lakini akishazidiwa maji hata kanisani hawezi kwenda. Kwa hiyo ninaomba sana tumsaidie Mage, tuendelee kumpigania. Najua kuna sababu, hata kama kuna mtu amemchezea, najua ipo mwisho. Mungu anasamehe na Mungu anafanya. Hivi Mage,
Ndio.
kwenye maisha yako unakumbuka kuna mtu uliwahi kumkosea?
Binadamu hamna mtu aliyekamilika. Yaweza kuwa labda nimemkosea mtu bila kujua. Naomba tu kwa Mwenyezi Mungu anisamehe. Sio kwa mateso anayoyapitia, ni mateso magumu sana na ni makali na ni mazito.
Mage, pole.
Asante.
Tutaendelea kupigania afya yako. Ngoja tufanye hicho kipimo ambacho daktari amesema, tuone tena nini kitatokea. Sawa.
Ndio mama.
Hivi kwenye hospitali ya yule mama Msamaria walikufanyia operation ya nini?
Ya hernia.
Kulikuwa kuna hernia kweli?
Alisema palikuwa pameachia kwa ndani.
Kila kitu tunajaribu. Walifanya operation ya hernia, umekutumia dawa za TB, umetumia dawa nyingi sana. DDF Herbal Clinic tumepambana na Mage sana, lakini yote kwa yote tunasema bado hatujakata tamaa. Japo kuna kipindi kinafika mimi nakata tamaa kabisa. Najiuliza nifanye nini, nimpeleke Mage wapi? Msidhani ni kazi rahisi kukaa na mgonjwa kama Mage zaidi ya miaka 6. Sio kazi rahisi, ni ngumu, ni ngumu. Kwa hiyo naomba sana kila mtu kwa imani yake amwombee Mage, kila mtu kwa dini yake amwombee Mage. Mage anapitia kipindi kigumu ambacho mimi mwenyewe hilo tumbo lake linapofika kwenda kutolewa maji lita 6, lita 20 na kitu mpaka 40, nikimwangalia nashindwa nianzie wapi. Chochote nilicho nacho lazima nikitoe, Mage aende akafanywe, akaondolewe maji. Nawashukuru sana mnaomsaidia Mage.
Sina cha kuwalipa, lakini nasema Mwenyezi Mungu tu atawarejeshea. Umeshakunywa chai?
Ndio mami, nimekunywa.
Ule matunda,
Asante mama.
ule mboga za majani,
Ndio.
kunywa Miracle uji.
Ndio mami.